Pendwa, Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kama mnavyoona kwenye runinga zenu, mimi ni Pastor Ibenga Colonel. Niko na mtumishi wa Bwana ambaye kama dakika moja tu apate kuambia ni nani. Karibu sana mpendwa.
Asante sana. Mungu abariki kunikaribisha katika studio za Hupa.
Ndio.
Majina yangu mimi ni mhubiri wa Injili, jina langu ni Peter Rwaka.
Ndio.
Na nimeokoka, nampenda Yesu.
Bwana akubariki sana.
Asante.
Umeokoka?
Nampenda Yesu.
Leo maswali.
Usijali.
Mungu akubariki sana.
Asante.
Tumeukaribisha mpendwa Peter. Kama nilivyowataarifu Ijumaa mosi iliyopita kwamba tungekuwa na mgeni ambaye ni mwinjilisti pia ni mwalimu wa shule za Biblia. Tumebahatika leo Mungu ametenda mema, ameweza kupatikana. Kwa hiyo tutakuwa naye siku au masaa mawili. Ninakualika uwe karibu, piga simu unayoona kwenye runinga yako, yupo tayari kukujibu maswali. Pili, ninawashukuru nyie wote wapendwa Wanyarwanda, watu kutoka nchi majirani Uganda, Tanzania, Kenya, Burundi, Kongo, wote Mungu awabariki sana, tunawashukuru kutufuata. Pili, niwashukuru wapendwa ndani ya nchi ambao wote wanatumia Star Time, mnaweza kutupata live katika hiki kipindi. Manake watu wa kaskazini, watu wa kusini, watu wa mashariki, magharibi na katikati ya nchi ambapo ni mjini Kigali. Mungu nyote awabariki sana. Leo ni kipindi kizuri ambacho kitakuwepo ni maswali na majibu. Lakini maswali yetu na majibu tunaenda kuangalia au kumtumia mtumishi wa Mungu ambaye ni mwalimu na mhubiri. Mimi ni mchungaji, yeye ni mwalimu na mhubiri. Kwa hiyo mara kwa mara utaona nikiwaita watu nitakuwa na kuarifu na wito wake ni wito wa namna gani. Mwalimu na mhubiri ataenda kutusaidia. Pili, tatu, wakati wa kumaliza tutakuwa na muda kama dakika 15 au 20 za maombezi, tutaombea watu. Kwa hiyo kama una shida unahitaji maombezi, utatupigia simu unayoona kwenye runinga yako kokote pale uliko. Tafadhali upige simu tufanye naye maombi warau ya dakika kidogo, na Mungu atatenda muujiza upande wako. Katika muda huu tushiriki pamoja, tuanze na maombi. Yesu Kristo, jina lako libarikiwe. Tunakushukuru kwa sababu ya wema wako mwingi. Sisi umetutendea mema, umetufanya wanaostahili kuishi mpaka siku ya leo, na tunalihimidi jina lako. Asante kwa wakati huu mzuri ambao umetuingiza ili tupate kuhudumu. Tunakusihi Roho wako Mtakatifu awe karibu nasi. Tutakaloliomba lolote mahali hapa, tunahitaji mkono wako utende muujiza. Kama ni wagonjwa wapone, wenye shida wapate kutatulia shida zao, wenye waliovamia kwa jinsi moja au nyingine na shetani upate kuwaponya, na mambo mazuri yetu yatakayoongelewa hapa yawajenge watu kwa Wakristo wa kweli. Jina lako ni kuu na tunalihimidi siku zote. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Kabla hatujaingia kwenye kipindi chetu katika asubuhi ya leo, mnakumbuka niliwaambia kama tutakuwa tunajifunza Biblia na historia ya Biblia. Leo ilikuwa tujifunze kitabu cha Kutoka, lakini tutafanya kama tumesimamisha kidogo ili tupate wakati wa kuongea na mtumishi wa Mungu na atusaidie katika kuelewa kabisa Ukristo ni nini. Kwa hiyo ninawasihi mtanisamee mpaka hapo tena tutakaporudia katika historia ya Biblia. Wacha tumtumie wakati huu au tumfanyishe kazi katika wakati huu ili tuweze kujua Ukristo ni nini. Bwana abariki sana. Tumpe muda tu asalimie ndugu. Zaidi nimsalimie mpendwa Wycliffe Wibena, kiongozi wa Wibena, alafu nimsalimie mpendwa Celestine, naye pia Mungu ambariki. Wote Bwana awabariki na huduma zao Mungu azibariki. Na niseme tu Mungu ni mwema, yuko upande wetu na atatenda muujiza zaidi. Bwana awabariki sana. Karibu upate kuwasalimia ndugu na marafiki.
Asante. Kwanza kabisa ninashukuru sana kupata fursa hii.
Ndio.
Ni fursa pekee sana.
Ndio.
Kwa sababu najua kwanza tulikuwa tunasikia habari za Kiingereza, habari za Kifaransa.
Ndio.
Watu wanahubiri katika lugha nyingi tu.
Ndio.
Lakini kuhubiri kwa lugha ya Kiswahili ilikuwa bado nafikiri haijatokea katika nchi hii.
Kweli.
Mpaka sasa hivi ninashukuru wote ambao wanajua lugha ya Kiswahili na ninawasalimia popote pale walipo ndani ya nchi hii hata nje ya nchi.
Ndio. Ndio.
Kwa kweli Mungu awabariki sana hii Hupa Visual, na ninategemea huu utakuwa ni msaada kwa wengi ambao wanasikia lugha hii ya Kiswahili.
Ndio. Amen.
Asante sana.
Ndio. Bwana akubariki sana, na tunawasihi watu sasa waweze kufuatilia vizuri kipindi ambacho tunaenda kukianza siku ya leo. Leo ni tarehe 19 mwezi wa 8. Tumebakiza miezi kidogo tu tuingie mwisho wa mwaka. Kwa hiyo katika huduma zinazofanyika mwanzoni mwa mwaka na mwisho wa mwaka ni sikukuu. Tunajiandaa sikukuu. Baadhi ya sikukuu ni Krismasi, mwaka mpya na mambo mengine ambayo yanatendeka kabla ya hizo sikukuu. Kwa hiyo kuna kuwepo maandalizi, kuna kuwepo mambo mengi, makongamano ya Injili. Utasikia kanisa fulani lina kongamano la nyimbo za Mungu, kongamano, na wote wanaitwa Wakristo tu. Ni Wakristo tu, Wakristo. Na kuna baadhi wanakuja tu watakwambia mimi ni Mkristo. Ni kweli. Saa nyingine ninasema ni kweli. Mpenda Peter,
Yes.
mimi ninapenda mtu mwenye ushuhuda. Na Mkristo asiye na ushuhuda huwezi ukajua Ukristo wake uko namna gani.
Naam.
Nini maana ya ushuhuda?
Ushuhuda kwa vitu ambavyo tunazungumza kila wakati, ushuhuda ni hali ya kumshukuru Mungu kwa kila ambacho ametenda.
Ndio. Ndio. Oh.
Huo ni ushuhuda. Pia kuna jinsi ambavyo watu wanaweza kukuona, unasema kwamba unaamini kitu.
Ndio.
Sasa tukiona imani yako na matendo vinakwenda sawa, tunasema huyu jamaa ana ushuhuda mzuri wa kwamba yeye kabisa kama anamwamini Kristo, basi ana ushuhuda hata wa Kristo.
Ndio.
Lakini pia ushuhuda ni jinsi ya kuwapelekea watu habari njema za Yesu Kristo. Tunasema tunakwenda kushuhudia. Sasa kushuhudia ni kushuhudia jinsi watu ambavyo tunawapelekea Injili na watu watapokea Injili na watu wataokoka. Basi tunashuhudia kazi kubwa ambazo Yesu amefanya.
Oh.
Yeah.
Maanake ushuhuda uko na sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni ushuhuda ambao ni matendo yako na maendeleo yako ya Kikristo.
Ni matendo. Ndio.
Ndio sehemu ya kwanza.
Hiyo ni sehemu ya kwanza.
Sehemu ya pili,
Sehemu ya pili ni kwamba kabisa tunaona maisha yako na ya Kristo ni sawa.
oh.
Huo ndio ushuhuda Yesu alisema kwamba mtawajua kwa matendo. Sasa tukisema hakika huyu jamaa yale anayoyanena tunashuhudia ni kweli.
We.
Lakini kama unazungumza tofauti na vile unavyoamini, wewe ni mwongo,
Manake ushuhuda wako umeharibika.
umeharibika.
Na wakati uko ndani ya kanisa.
Wakati umo ndani ya kanisa haimaanishi kwamba wewe ni Mkristo. Unaweza ukawa pale tu ni mtu ambaye umekuja kuwa ni mmoja wetu kanisani, lakini unakaa tu bila kuwa na Yesu Kristo ndani ya maisha yako. Na hiyo ndio shida ambayo kanisa, watu ambao wanasema kwamba ni mimi ni Mkristo, lakini Mkristo ni nini? Ukristo ni maisha ya Kristo ndani yako. Kwa sababu tukiangalia Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23.
Petro wa kwanza.
Petro wa kwanza.
Ngoja usiende kule kwanza. Huko unanikimbiza kwa sababu inabidi, japo tunawaambia wenzetu wako nje, Wakristo, wachungaji, wapendwa, mabishopu na wengine, lakini sasa ushuhuda huo wa pili huo unataka kunikimbiza tuingie kwa Petro, lakini bado unaninyima raha mimi.
Ndio. Yes. Yeah. Ndio.
Na kuna mwingine unamnyima raha. Na kuna baadhi ya watu wamo ndani ya makanisa karibia miaka 30 sasa, 40 na zaidi ya hiyo.
Ndio.
Kumbe yeye mwenyewe hajajua ushuhuda wake ni nini.
Bado
Sasa hiyo hatua ya tatu kwenda kumshuhudia Yesu ataiweza kweli?
hawezi akaiweza, kwa sababu hata kule kumkiri Kristo kwa kinywa chake mbele ya watu itakuwa shida.
Na unajua neno la Mungu linasema kwamba atakaye nikiri kwa kinywa chake mbele za watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni.
Ndio. Ndio.
Lakini kama mtu anakuwa tu ni mtu wa kanisa, hiyo hawezi kapeleka ushuhuda kwa sababu bado.
Twende kwa Petro. Twende kwa Petro tafadhali.
Sawa. Petro wa kwanza sura ya kwanza
Petro wa kwanza sura ya kwanza.
mstari wa 23.
Petro wa kwanza sura.
Tuangalie nini maana ya kuwa Mkristo.
Petro wa kwanza.
Sura ya kwanza mstari wa 23.
Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23, na kumeandikwa hivi, tusome katika jina la Yesu. Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele.
Yes. Kwa hiyo Mkristo ni yule aliyezaliwa na mbegu ya Kristo mara ya pili.
Ndiye Mkristo na ndiye ana ushuhuda.
Ndiye Mkristo. Ngoja tu niseme kitu kimoja.
Subiri. Alizaliwa mara ya pili,
Mkristo ni yule aliyezaliwa mara ya pili. Mara ya kwanza tumezaliwa na mbegu inayoharibika. Hiyo ni mbegu ya kibinadamu,
mme na mke.
mume na mke.
Ndio maana Yohana anasema sura ya kwanza mstari wa 12. Oh.
Kwa hiyo hapa tunaona Mkristo ni nini? Ni yule aliyezaliwa mara ya pili. Na kuzaliwa mara ya pili ni kwa mbegu ya Kristo isiyoharibika. Mbegu ya Kristo ni neno la Mungu. Kwa hiyo wote ambao wamezaliwa na mbegu ya Kristo, kwa sababu kila wakati mbegu ya kila kitu imebeba maisha yake.
Ndio.
Huwezi ukapanda mbegu ya kila kitu imebeba maisha ya kila kitu.
Mbegu ya kila kitu. Kwa hiyo mahindi yamebeba mbegu ya mahindi.
Ndiyo, mahindi yamebeba uzima wa mahindi.
Oho.
Mbegu ya mwanadamu ina uzima wa mwanadamu.
Uzima. Ndio.
Mbegu ya kobe ina uzima wa kobe. Kwa hiyo tunaona maisha ya kila kitu yamo ndani ya mbegu yake. Na maisha ya Mkristo yanatokana na kuzaliwa na mbegu ya Kristo. Kwa hiyo tukizaliwa na mbegu ya Kristo, tuna maisha ya Kristo pia.
Naomba nikuombe kitu kidogo.
Ndio.
Mimi ni mchungaji. Unataka niokoke?
Sitaki uokoke.
Maana yake unataka kusema mimi sijazaliwa na mbegu ya Yesu Kristo?
Kama maisha yako hayaendi na maisha ya Kristo, hata kama ni mchungaji naweza kusema wewe ni mchungaji ambaye una
Tafadhali. Mungu akubariki sana Peter. Kwa nini nasema hivi? Mimi huwa ninapenda neno la Mungu ambalo kabla sijalihubiri mimi mwenyewe liniguse.
ndiyo maana yake.
Kwa hiyo kama mimi ni bishop, mimi ni nabii, mimi ni nani, sijazaliwa mara ya pili, maana sina uzima wa Yesu Kristo ndani yangu.
Ndiyo maana yake.
Kwa hiyo mimi si Mkristo.
Hata kama ungekuwa archbishop bila kuwa na maisha ya Kristo ndani, wewe si Mkristo.
Ndio.
Tunasema ni mtu wa dini.
Unajua.
Unajua dini inawazaa watu. Watu wanakuwa na imani katika dini fulani. Lakini Ukristo ni tofauti na vitu hivyo. Maana Yesu Kristo mwenyewe alikuja akasema kwamba yeyote atakayenipokea mimi nikawa ndani yake na yeye ndani yangu. Hivyo basi ni kwamba Kristo akiingia ndani yetu, ni lazima yale maisha ya Kristo yataendelea kukua.
Ndio.
Yohana 3:30 anasema kwamba sasa nafurahi kwa sababu mimi nazidi kupungua, Kristo anaongezeka.
Ndio. Mimi ninazidi,
Mimi nazidi kupungua.
mimi ninadidimia, mimi sionekani.
Aha, yani yale maisha yako ya zamani ambayo naweza nikasema ni ya mchungaji Colonel hayaonekani sasa.
Jina la Bwana libarikiwe. Hayaonekani.
Jinsi ulivyokuwa mlevi hulewi.
Ujanja wote unaisha.
Yaani kila kitu kinaisha. Ina maana hata mtu akikutukana leo huwezi ukajibu kwa sababu sio wewe.
Naanza. Haleluya. Haleluya, haleluya.
Kwa umeelewa.
Nimeelewa. Mungu akubariki sana.
Hallelujah.
Wapendwa, jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Wacha nifurahi kidogo, kwa sababu hapa sasa ninafikiri kila anayetufuatilia, anayetuangalia katika runinga, yuko nyumbani, anaelewa sasa kwa nini inabidi aitwe Mkristo.
Yeah.
Sasa mimi nashangaa. Mungu abariki sana. Unajua kitambo tu mtaita.
Mimi ninashangaa, nataka kujiuliza swali. Ndani ya kanisa saa nyingine tunaweza tukawakuta Wakristo watatu, japo tupo 1000 tumekaa kwenye viti, lakini utakuta labda kuna Wakristo watatu. Kuna baadhi ya Wakristo wamekuja kumfuata Yesu Kristo na wanampenda sana. Nafikiri kuna wengine wamekuja tu ili mradi tu amekosa sehemu ya kutembelea atakuja kanisani. Na kuna wengine wanakuja wamealikwa lakini hawamtaki Yesu Kristo. Hivi hizi tabaka tatu, uzito wa Ukristo au jinsi ya kuupokea wokovu wote watatu uko sawa?
Haiko sawa. Kwa sababu ukiangalia hata wakati wa Yesu alipokuwa hapa duniani, kuna watu walimfuata kwa ajili ya kutafuta vyakula.
Ndio.
Ndiyo maana akasema mnanitafuta mimi au mnatafuta vyakula nilivyowapa?
Manake hapo na heshima imo ndani humo.
Hapo unaona ni watu walikuwa wanapenda tu vyakula.
Ndio.
Lakini kuna mama mmoja alimfuata Yesu akasema, leo nikibahatiwa hata nikagusa pindo la vazi yake, ugonjwa wangu utapona.
Ugonjwa utapona.
Utapona. Unakumbuka wakati amemgusa Yesu akasema, oh, ni nani aliyenigusa?
Ndio.
Petro akasema, ndugu yangu, watu wamekusonga songa hapa.
Ni wengi.
Akasema ndiyo, lakini yupo aliyenigusa kwa sababu nimesikia nguvu zimetoka.
Ndio.
Kanisani kuna watu wanakwenda kumtafuta Mungu ili wapate nguvu za kuishi maisha ya kiroho.
Maisha ya kiroho.
Na kuna watu wengine ambao wanakwenda kanisani ili angalau mchungaji aweze kumwombea. Lakini akishapata jibu lake anakwenda. Na kuna wengine kanisani wapo tu kama vile yani ni memba wa kanisa kama nilivyozungumza.
Ndio.
Lakini wakati umefika wa watu wa kwamba wawe na moyo wa kumtafuta Kristo mpaka aonekane ndani ya maisha yao.
Bwana akubariki. Bado nimo katika wokovu ambao unamsababisha mtu awe Mkristo. Hawa wote wamebatizwa. Je, ni Wakristo?
Hapana, nimekuambia Ukristo sio dini. Ukristo ni maisha ya Kristo ndani ya mtu.
Okay.
Ukristo sio kwamba ni Peter.
Ndio.
Ukristo sio Jane. Maana wengi kuuliza wewe ni Mkristo, nakwambia ndio. Kwa nini? Mimi naitwa Jane. Majina sio Makristo. Maisha ya Ukristo ndani yanaonekana.
Maisha ya Ukristo.
Ndio maana tunasema unaweza kuhubiri Injili tu hata wewe sio Mkristo.
We.
Kuna watu wanajua mengi juu ya Kristo, lakini hawa sio Wakristo.
Na Si Wakristo. Manake
Hiyo inaonekana. Kuna mtu anaweza akajua mengi juu ya vyakula, lakini kama hatavitumia hatapata yaliyomo. Unaweza ukajua kwamba mayai yana vitamini fulani, kama huli mayai hiyo vitamini huna. Kwa hiyo unaweza kujua mengi juu ya Kristo.
Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana.
Amen.
Manake unataka kunionyesha picha ya ubao mmoja huo, unasema hii ni hospitali ya taifa. Na hautoki hapo. Hauende hospitali.
Hamna, hawendi, ila unakupa uelekeo.
We uelekeo. Ni mchungaji lakini haendi mbinguni.
Wapi?
Ni bishop haendi mbinguni.
Na yeye anajua.
Ye binafsi anajua.
Kuna vitu vitatu vinamjua mwanadamu. Unajua
Jina la Bwana libarikiwe.
kitu cha kwanza ambacho kinamjua, wewe unajijua, Mungu anakujua na shetani anakujua. Wewe mchungaji huwezi kuwajua watu kama wanakwenda mbinguni kanisani, ila wao wanajua. Hata kama utasema wangapi wanakwenda mbinguni, wote wananyosha mikono juu, lakini ndani ya mioyo yao inawaambia huendi, kwa sababu mtu kama hatendi yale matendo yanayokwenda mbinguni anajua haendi.
Mpendwa unayetufuatilia katika runinga yako, Bwana akubariki sana.
Amen.
Niko na mtumishi wa Mungu, mwalimu, mwinjilisti. Usimsikie anafundisha alafu ukafikiri basi ni hivyo. Ni muombezi, anajua ana karama ya kuombea watu, wanapona magonjwa, anawafundisha wachungaji, ana train wainjilisti na watu wengine. Nilipenda nikwambie kitu kimoja kama unatufuatilia. Hii ni huduma ya ajabu.
Na kila mwanadamu anahitaji kujiingiza katika hiyo huduma. Kumbe sasa hatustahili kuwa ubao wa matangazo. Sisi ni Wakristo kabla hatujawa wachungaji. Nielewe tena, hujawa mchungaji kwanza uanze na Ukristo, ujue kama kabisa umezaliwa na mbegu ya Yesu Kristo. Ndio maana yake hujazaliwa na Yesu Kristo. Mtu mmoja aliniambia na nilishangaa nikashindwa mara moja nimweleze nini. Alisema hivi, hajaokoka alikuwa ni mtenda dhambi tena wa ajabu. Alisema nilikuwa na uwezo hata kukuua kwa jinsi fulani, kukuchoma sindano na mambo mengine ukafa. Lakini siku aliokoka ndio siku alibatizwa, na siku alipobatizwa akaanza kutoa unabii. Nielewe hivi, hakupata muda wa kufundishwa kuwa Mkristo. Hakupata muda wa kufundishwa na mtu mwenye waredi katika hii mambo, kama jinsi mpendwa Peter anavyosema, upate mtu wa kukuandaa kuwa Mkristo, kwa sababu naye mwenyewe anatoa ile mbegu ya Ukristo ndani yake, anapandikiza ndani yako, inamea, inakuwa kubwa, alafu sasa unaanza kuenenda katika maisha ya Ukristo. Nielewe kitu kikubwa zaidi, kama hujafundishwa, subiri ufundishwe, na ukishafundishwa utakuwa mtu mwenye waredi katika hii safari ya Ukristo. Ndio maana leo nimemleta mpendwa Peter. Umeniambia hata kama utakuwa ni archbishop, bila Yesu Kristo, bila maisha ya Yesu Kristo ndani yako, ni sawa na ubao wa matangazo.
Ukweli ndio hivyo. Ukiangalia Warumi sura ya kwanza mstari wa 7,
Warumi sura ya kwanza mstari wa 7.
ndio kwa wote walioko Rumi wapendwao na Mungu,
Unaweza kusoma? Wapendwao na Mungu,
walioitwa kuwa watakatifu. Wito wetu wa kwanza ni kuwa watakatifu. Leo hii unamuuliza mtu, wewe wito wako ni nini? Anakuambia ni mchungaji, mhubiri, nabii, apostle. Lakini wito wetu wa kwanza ni kuwa watakatifu.
kuiacha dhambi
Ndio.
na kumfuata Yesu Kristo.
Maana hivyo tunavyovifanya uchungaji na nini, hizo ni kazi. Lakini kwa wote walioko Rumi mlioitwa kuwa watakatifu.
Mungu akubariki sana.
Sasa kama we ni archbishop sio mtakatifu, sio kwamba we unahubiri tu kitu ambacho yani hakimo ndani ya maisha yako. Na naomba nikwambie hivi, mtumishi wa Mungu, kuhubiri injili yoyote ili iguse watu ni lazima kwanza uhubiri maisha yako.
Ndio. Ndio. Ushuhuda.
Lakini wengi wanahubiri jinsi Biblia isemavyo.
Anasoma tu.
Anasoma, anahubiri, lakini sio maisha yake. Na ndio maana hiyo injili haiwezi kugusa wengi. Lakini injili takatifu lazima ihubiri utakatifu wa neno la Mungu.
Unanijenga. Unahubiri maisha yako wewe.
Maisha yako.
Yale maisha ambayo Yesu Kristo yuko ndani yake.
Ndio. Na ndio maana tumesema kupeleka ushuhuda wa Kristo nje.
Step ya tatu.
Ninakwenda kuambia yale ambayo Yesu alitenda katika maisha yangu.
Hiyo ni hatua ya tatu. Oh. Nimeelewa.
Ndio.
Kwa hiyo kabla hujaenda kuhubiri nje, umo ndani ya Yesu Kristo, Yesu Kristo ndani yako.
Ndio.
Baada ya Yesu Kristo kuwa ndani yako, utaenda kuyahubiri maisha yako mbele ya watu ambayo yako katika mgandamizo wa Kikristo.
Safi sana. Hapo nafikiri umenielewa.
Bwana akubariki sana.
Huwezi ukapeleka injili sahihi wakati wewe haijakusahihisha. Injili sahihi humsahihisha mwanadamu na injili potofu inampoteza. Ndio maana leo nakwambia watu wanahubiri mambo ambayo hata hawaelewi.
Jina la Bwana libarikiwe. Huwezi ukahubiri injili sahihi ikampoteza mwanadamu. Oh, Yesu Kristo alikuja kuokoa wanadamu, lakini wewe hukuokoka.
Wewe hujaokoka bado.
Kwa hiyo hiyo injili ni potofu.
Hiyo inaweza hata sio kwamba ni potofu, lakini we unayezungumza, watu wanataka kuangalia, je, anayezungumza anafanana hivyo?
Unajua Paulo alisema kwamba nifuateni mimi kama ninavyomfuata Kristo.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Injili sahihi haimpotezi mwanadamu.
Never.
Kwa hiyo sisi tumeitwa kuwa watakatifu ili tuwaeleshe wanadamu au wapendwa ambao hawajamjua Yesu Kristo waujue utakatifu ni nini. Ni utauwa, ni kubadilika katika maisha, ukatoka katika maisha ya dhambi, ndio manake ukaja maisha ya Ukristo kuiacha dhambi na ukakuwa mpaka ukaenda sasa kushuhudia ile sehemu ya tatu.
Yeah. Ndio maana.
Peter, Yesu akubariki sana.
Asante sana.
Mungu akubariki sana.
Ubarikiwe pia.
Nafikiri sasa hivi wapenda sehemu yote mliko mnafuatilia, mnaenda kuelewa. Mungu ambariki mpendwa Peter. Peter, kabla hatujaingia kipindi cha kukuuliza maswali, tulikuwa tunaongea kidogo kidogo, na nafikiri una mambo mengi ya kufundisha, mengi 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 tena sana. Kwa nini ninasema hivi? Ninavyokujua, sio kwamba ninavyokuelewa, ninavyokujua we ni mhudumu mzuri.
Asante.
Mungu akubariki sana.
Ubarikiwe pia.
Lakini nina swali gumu ambalo tumeachiwa na Yesu Kristo, asema nendeni mkaihubiri, mkayahubiri mataifa yote na mwabadilishe kuwa wanafunzi wangu. Najua umetembea nchi nyingi, najua mpaka leo unahudumu sehemu nyingi. Hii kitu ya kuhubiri inahitaji nini sana? Kwa sababu saa nyingine mimi najisikia wito wa kuhubiri. Nikimwona Reinhard Bonnke amehubiri na mimi nataka kuhubiri kama yeye. Nikimwona Moses Crowe kahubiri na mimi nataka kwenda kama yeye. Nikimwona John Kitonga amehubiri na mimi hivyo hivyo ninahitaji kwenda kama yeye. Hii hatua ya kwenda kuhubiri inahitaji nini?
Okay.
Ndio.
Nafikiri kila mmoja ambaye ni Mkristo anapaswa kuihubiri Injili.
Ndio. Kila mmoja.
Ya. Na kumhubiri Kristo sio kwamba hubiri kama Kitonga, hubiri kama Moses. Kila mmoja alipewa nafasi kwamba enendeni duniani kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Mimi nafikiri kwa yeyote ambaye amepata habari njema, sio kwamba kae na hiyo habari njema bila kuwafikisha wengine.
Oh.
Kuhubiri kuna vitu viwili. Unaweza ukahubiri watu wengi ambao umewalika we waje, lakini pia kuna injili ya kuwakuta watu sehemu walipo. Na hii injili ya kuwakuta watu walipo haina gharama.
Haina.
Haina gharama. Naweza nikaingia sokoni, watu wamekuja wenyewe, mimi sikualika.
Oh, okay.
Ninachofanya pale ni kuwahubiri, ni kueleza habari za Yesu.
Ndio.
Lakini kuwaita watu waje kwenye mkutano kama mnavyosema akina Moses Kulola na wengine, hiyo ina gharama kubwa. Lakini Yesu alipoambia kwamba, aliwaambia enendeni. Sasa kwenda sio kwamba waje wanikute nilipo, mimi niwakute walipo.
Yeah. Ndio.
Ndio maana tu huwa tunasema kuna injili ambazo ni kupeleka injili au kuwaletea watu habari njema kwa sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni sisi kwenda, na sehemu ya pili ni kuandaa mikutano, watu wanakuja.
Oh.
Lakini mimi ninavyoangalia, kuwaendea watu ni bora zaidi.
Kuwaendea watu ni bora zaidi.
Ndiyo, ni bora zaidi.
Ni bora zaidi kuwafuata walipo.
Yes, kwa sababu kuwafuata walipo. Mimi nikiingia sokoni naweza nikakuta watu tayari kuna watu 2000.
Ndio.
Watu 2000 naweza nikaenda na spika yangu moja labda na watu wawili. Hapo sio gharama. Lakini kuambia watu 2000 njoo,
Ni gharama kubwa sana.
utakodi vyombo, utafanya nini, utaweka pesa nyingi, vitu vingi tu. Lakini kile ambacho umeuliza ni lazima kila mmoja aliyeokoka au aliye Mkristo wa kweli kumpeleka habari za Yesu.
Amen.
Hata tunamuona yule Msamaria aliposikia habari za Yesu, nafikiri alikaa nazo?
Amen.
Alikimbia kuwapelekea wengine, njooni msikie aliyeniambia mambo yangu.
Ndio. Ndio.
Sasa huyo ni Ukristo.
Bwana awabariki. Mungu awabariki sana. Mungu ambariki mpendwa Peter. Mungu aibariki AHUPA TV.
Ninapenda nikwambie kitu kimoja. Kama umetufuatilia na kusiwe mtu wa hekima au wa akili ambayo inafanya haraka, jaribu kuwa unaandika mambo, baadhi ya mambo. Kwa nini nasema hivi? Hii ni akili ya ajabu ambayo tunajifunza kutoka kwa mtumishi wa Mungu Peter. Mungu ambariki sana. Pili, wakati tumeanza na wakati tuliofikia au dakika hizi kidogo tulizokuwepo mbele yenu, nataka nikwambie kitu kimoja. Hatua ya kwanza ni kujijua. Hatua ya pili watu wakujue. Hatua ya tatu nenda kuambia watu habari za Yesu Kristo. Kwa hiyo zote ni ushuhuda. Tumefikia kipindi ambacho nimemuuliza swali, je, wahubiri? Kwa nini nimeuliza hili swali? Ni kwa sababu tumeona kwamba huwezi kuhubiri kitu ambacho hauna. Wakati umepata hicho kitu au umepata hilo neno la kuhubiri, manake unahubiri maisha yako ambayo yamekaa ndani ya maisha ya Yesu Kristo. Kwa hiyo jinsi ya kuhubiri sio lazima leo uamke na uanze kukimbia. Kwa nini? Mwaka wa 2006 na 7 kama sikosei, ndio kanisa moja Restoration Church lilikuwa limeanza Butare. Watu walianza injili ya magari, ndani ya magari wanahubiri. Kwa ile saa 12 mtumishi mmoja wa Mungu alikuwa anahubiri ndani ya basi. Bwana mmoja alikuwa ni profesa kwa university, akamwambia, yeye mpendwa, ninajisikia ile mashamshamu ya kutaka kuokoka, lakini ulishaniambia kwamba au msamaha wa Mungu ni mwingi, ni mwingi, ni sawasawa tu na laki Kivu. Akatuhesabia miaka, kwa sababu huyo mtu ni mwenye akili. Kama nilivyoambia kipindi kile kwamba usisubutu kusimama mbele ya watu bila package, bila kitu ambacho utawapa. Akamwambia, hey, mpendwa, hey, mimi najisikia ile hali ya kutaka kuokoka, lakini ulishaniambia kama neema au rehema za Mungu wetu ni sawasawa tu na leki Kivu. Miaka yangu sasa hivi nina miaka karibia 50. Sijakunywa hata roli moja ya bia tangia nimeanza kunywa bia. Sijazini na wanawake karibia 1000. Kwa hiyo wewe unayehubiri, chukua dhambi yangu ilinganishe inalingana namna gani na plastiki ya lita 5 ya maji au plastiki ya lita 20. Kwa hiyo ni challenge kabla hujaenda kuhubiri kuwa na kitu ndani yako ambacho utakisema mbele ya watu. Kwa hiyo yule mhubiri, kwa sababu alikuwa naye ana ile morali ya kuamka nende kuhubiri tu bila kitu, mihemuko.
Mhemuko.
Alikuwa na mihemuko, ndio Kiswahili sahihi. Alikuwa na mihemuko ya kwenda kuhubiri, lakini alikuwa hana kitu ndani yake. Ilikuwa inabidi akae na wachungaji amfundishe. Na niseme Mungu amrehemu tu au ampumzishe mahali pema peponi mtumishi wake Bishop Bosco. Aliwasukuma vijana wengi ndani ya magari na kulipa nauli, nendeni mkahubiri, nendeni mkahubiri. Kwa hiyo kijana kwenda kujibu akashindwa, kwa sababu yule bwana alikuwa ni mtu wa akili sana. Akamwambia, kumbe umesema dhambi yangu ni kama lita 5 mbele ya Mungu, mbele ya rehema za Mungu yeye. Kwa hiyo nikichukua lita 5 ya dhambi au ya uchafu nikamwaga kwa leki Kivu, hii lita 5 itachafua hiyo leki. Mwingine akamwambia hapana. Oh, vizuri, mimi niache niendelee na dhambi. Kumbe bado nina muda wa kuendelea kutenda dhambi. Ana nini? Ana muda wa kuendelea. Kumbe mpendwa Peter, samahani kwa ukata kauli, inabidi watu wakae na kujifunza.
Ndio. Watu lazima wakae wajifunze.
Ndio.
Na unajua hao wanaojiita wenye akili, hizo sio akili. Akili ni kumjua Mungu. Siamini kama kwamba ukinywa lori zima mwingine akanywa chupa moja, wote ni wale wale tu.
Wote ni wenye dhambi, sio walevi.
Yes. Biblia inasema kwamba ukikosea moja umekosa zote.
Kwa huyu kijana ilikuwa inabidi amjibu nini?
Huyu kijana angemwambia, madamu wewe ni mwenye dhambi,
Maadamu wewe ni mwenye dhambi.
unapaswa kutubu. Alafu sio kwamba eti dhambi ni pombe tu. Yeye mwenyewe kwanza kubishana naye, kutolipokea neno la Kristo, tayari wewe ni kama vile unapinga. Sasa kule kutojua Yesu ni nani, nafikiri lazima ungeeleweshwa tu.
Na unapokwenda kuhubiri watu, usiende kuhubiri kama unatoa sehemu ya kukuuliza maswali. Wapelekee neno la neema.
Naam.
Wapelekee injili sahihi.
Naam.
Waambie jinsi ambavyo wanaweza kubadilika katika maisha yao.
Ndio.
Nafikiri ambaye yuko radhi atabadilika.
Ndio.
Watu wote duniani wana vitu viwili.
Ya. Ndio.
Kila mmoja mwanadamu ana sehemu ya ubinadamu na ana sehemu ya umungu. Ndiyo maana mtu akienda kutenda dhambi mwanadamu atasikia sauti ndani inasema, lakini hiki unachofanya mjomba sio sawa. Lakini ile sauti namwambia we tenda, atasikia sauti namwambia.
Rudia.
Maana sisi Mungu alipotuumba akatupa mawasiliano.
Kati yetu na Mungu.
Yes, kwa hiyo sisi sio wanyama. Mnyama hata kama anakula mahindi yako hajui kama anatenda dhambi. Lakini mwanadamu yoyote duniani asili dhambi.
Ana connection na Mungu.
Ndiyo.
Na ndio maana Mungu anamwambia usitende.
Ndio maana mwanadamu ndiye ana uwezo wa kupokea vitu vya kimungu. Lakini vitu vya kimungu uwezo ukavipelekea wanyama wakakubali.
Oh.
Hawa.
Bwana akubariki sana. Kwa hiyo ndio maana Mungu alituumba tofauti na wanyama.
Tofauti. Tena katupulizia.
Japo tunatenda dhambi, lakini kuna sauti ya Mungu ndani yetu.
Huwezi ukakataa.
Yo, jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo unaitenda tu kwa kulazimisha.
Yaani sio kwa kulazimisha, kwa sababu kila mmoja na utu wa kale na utu mpya.
Unanichanganya.
Ya sasa tunatenda dhambi katika utu wa kale.
Oh.
Unajua tangu Adamu na Eva watende dhambi, mwanadamu anaishi katika mti wa mema na mabaya.
Ndio.
Kwa hiyo
Peter, subiri bwana. Mnasikia? Huyu bwana mnamuelewa kweli? Mungu ambariki sana. Huyu bwana mnamuelewa au tunapoteza tu muda? Mungu awabariki sana.
nafikiri atanielewa.
Bado tuko kwenye katikati ya mti wa mema.
Na mabaya.
We.
Unajua wakati ule wanadamu walikuwa wanajua mema tu, lakini walipotenda dhambi mabaya ndio wakaanza kujijua. Hao wanyama, we angalia mnyama anajua mema tu. Hata kama atakaa pale nje akitaka kwenda haja ndogo kubwa, hapo na, yani yeye pale paliposimama anatoa, kwa sababu anajua, yani yuko katika hali ile ya asili.
Haya muhusu.
Lakini ndugu yangu, mwanadamu kutenda mema ni asili ya yule mtu wa kwanza, kwa sababu alikataa kumtii Mungu akamtii shetani.
Oh. Ataenda kukimbia.
Sasa kila mwanadamu anazaliwa akiwa na hali ya kishetani.
Ndio.
Tunazaliwa tukiwa, yani hata mtoto mdogo anaendelea kukua, lakini asili ya dhambi inaendelea kutirika katika damu yake. Ndio maana tunawaambia watu kuzaliwa mara ya pili ni kurudisha mtu katika hali yake na Mungu kuwa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo sasa wewe unakuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hiyo katika kiumbe kipya ndipo tunaweza sasa tukawa na mawasiliano na Mungu zaidi. Unajua Biblia inasema Yohana wa kwanza sura 3 mstari wa 9 kwamba hakuna mtu anaweza katenda dhambi katika wokovu Mungu, katika Mungu.
Katika Mungu. Yohana waraka.
Yohana wa kwanza, yes, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 9.
Waraka wa kwanza Yohana sura 3 mstari wa 9. Tusome. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake. Uzao wake.
Yeah. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Sasa unaweza ukaniuliza, je, mbona watu wanatenda dhambi wakati wameokoka? Hakuna mtu ambaye anatenda dhambi.
Sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu mzaliwa
Ndiyo. No.
hawezi kutenda dhambi kwa sababu mzaliwa.
Kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake.
Twende ile B yake nafikiri. Wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa
Amezaliwa kutokana na Mungu.
kutokana na Mungu. Amezaliwa. Kwa hiyo hawezi kutenda dhambi.
Kutokana na Mungu. Hawezi kutenda dhambi.
Samahani, swali dogo. Utakuta kuna Wakristo wengine mpaka wanaenda mahakamani kwa dhambi fulani fulani, wizi mdogo mdogo au mambo mengine ambayo yanasababisha hata watu katika mtaa wako wanakuona kama mwenye dhambi au wanakuona katika dhambi. Je, swali liko hapa. Huyu hakuzaliwa na Mungu?
Okay. Nafikiri tu
Kwa sababu kuna dhambi zinatupeleka mahakamani.
nizungumze kitu kimoja hapo.
Ndio.
Tunapozaliwa mara ya pili, tunatolewa katika mtu wa kale, tunaweka katika mtu mpya.
Ndio.
Sasa katika mtu mpya huwezi ukatenda dhambi. Ila kutenda dhambi ni kutoka katika mtu mpya unarudi tena mwilini. Au unaweza kusema mtu aliye rohoni hatendi dhambi.
Ndio.
Dhambi zote zinatendwa katika mwili. Kwa hiyo ili utende dhambi lazima utoke rohoni uingie mwilini.
Maana yake umwache Mungu
Kuokoka ni kutoka mwilini kuingia rohoni. Ndio maana Biblia inasema unaoongozwa na roho hao ndio wana.
Wa Mungu.
Sasa huwezi ukatenda dhambi ukiwa rohoni. Ili utende dhambi lazima utoke katika roho uingie mwilini, maana mwili unajua dhambi tu.
Ili utende dhambi kwanza mwache Mungu. Ili uiache dhambi kaa na Mungu.
Ndio.
Kwa ndio maana tuliitwa kuwa watakatifu, kwa sababu Mungu mwenyewe ni mtakatifu.
Ndio.
We.
Kwa hiyo usije ukasema kwamba mtu mbona ametenda dhambi, yule jamaa alikuwa hajaokoka kumbe. Hapana, alikuwa ameokoka. Ndio maana watu wengine mtasikia nakwambia, "She, usinitoe rohoni." Sasa wewe ni kutoe rohoni, kwa nini usibaki? Lakini akisha toka rohoni,
Usinitoe rohoni. Ukinitoa rohoni nitakubabua.
hata kupigana anapigana.
Na atamwambia Yesu, samani kidogo nimkungute wewe ngumi na mateke.
Sasa si unajua tena. Lakini tukiishi rohoni, yani tunaona vitu vya kiroho.
Ndio.
Hata mtu akutukana sio wewe. Yaani unasikia basi tu umeyafanya bure. Maana kushinda dhambi au kitu chochote ni kukifanya bure. Kwa hiyo mtu aliye rohoni hasikii matusi.
Wapendwa, niombeeni sana. Niombeeni sana kwa sababu huyu Bwana tukimpoteza tu
Mwezi mkanipoteza kwa nini? Mimi nimesimama kwa Yesu.
tutoke rohoni twende mwilini.
Ukitoka rohoni kuingia mwilini utafanya dhambi. Na ndio maana nimekuja kuangalia watu wengi kwa sababu ili wakuwe roho, wakuwe kiroho. Unakuta kwamba kuliko kukua kiroho, sasa wanazidi kurudi nyuma, ndio wanaanza kuishi kimwilimwili. Haijalishi wewe ni mchungaji, unaweza ukaishi mwilini.
Ndio nitaka kuuliza.
Sasa nimekujibu.
Bwana akubariki sana.
Amen.
Maana mimi na uchungaji na kila kitu ambacho nilicho nacho naweza nikamsababisha Peter akatoka rohoni akaja mwilini.
Yes, kwa sababu wewe uko mwilini pia.
Usinisumbue. Bwana akubariki.
Lakini mimi kitu ambacho siamini ni kwamba mtu yoyote hawezi kusababisha niingie mwilini.
Ndio. Mtu yoyote yule.
Maana kuingia rohoni, unajua kuokoka ni wewe na Mungu. Lakini leo kusema kwamba jamaa amenisababisha niingie, hiyo tutakuwa tunasema kama vile ambavyo Adam alisema mke ulionipa.
Ndio.
Lakini Mungu alikuwa haangalii hiyo. Alikuwa anasema kwani nimekupa ili akuangushe.
Ndio.
Mimi nafikiria wacha tukae rohoni, tutatenda rohoni.
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake. Wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Bwana akubariki sana. Kwa nini nimerudia hili neno?
Na
Ilikuwa ninahitaji dakika ambazo tunaenda kuingia niulize maswali.
nafikiri kabla hujauliza hilo neno lipeleke pia kwa lile ambalo tumesoma.
Ndio.
Kwamba wale waliozaliwa mara ya pili, tumezaliwa na mbegu isiyoharibika, mbegu ya neno la Mungu ambaye ni Kristo.
Ndio. Ndio.
Biblia inasema hapo mwanzo palikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa nani?
Neno. Kwa Mungu.
Na Yesu mwenyewe akasema, jamani, neno langu ni sawasawa na mbegu.
Ndio.
Nyingine zilianguka barabarani, watu wakakanyaga. Nyingine zikaanguka kwenye mawe, ndege wakaokota. Nyingine zikaanguka kwenye miba ikazisonga. Zilizoanguka kwenye udongo mzuri zikamea na kuzaa matunda.
Zikamea.
Leo hii kuna mioyo ambayo ni ya jiwe. Unaweza kukaa kanisani watu wanahubiri, lakini bado unakuwa kama jiwe baharini. Kwa sababu gani? Kuna watu wanajifikiria jiwe baharini hata lipige shoka bado lina cheche za moto.
Kama jiwe baharini.
Lakini kuna watu wanapokwenda kanisani ni watu ambao wamejaa viburi vya uzima. Yaani haendi kusikiza neno. Hata ukihubiri tanzu, hilo neno nalifahamu miaka kama 6 hivi iliyopita.
Hujazaliwa mimi nilikuwemo.
Aha, unaona? Hivyo ni vitu ambavyo sio lazima. Tunahitaji kwenda mbele za Mungu, kwenda kusikia kila ambacho kinaweza kutufanya kuwa watakatifu.
Ndio.
Na ujumbe wote ambao hukufanya mtakatifu, hiyo ni sio ujumbe wa Mungu.
Bwana akubariki sana.
Amen.
Tunaenda kuingia kwenye kipindi cha maswali na majibu. Ninakusii dakika kama 5 nitumie muda huu kuwaombea watu kama wawili au watatu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kipindi chote tangia tumeanza mpaka sasa hivi. Jina lako libarikiwe. Ninamwombea kila yeyote anayesikia neno hili. Ninakusihi umtume Roho wako Mtakatifu amfuate na amtie nguvu za kulitenda kazi, asiache. Ninakusihi tena kwa mtu yeyote ambaye ni mgonjwa, kuanzia kaskazini mpaka kusini, magharibi hata mashariki na katikati ya nchi yetu, uponye mgonjwa yeyote yule aliyeko katika ugonjwa wake. Katika jina la Yesu Kristo naamuru mamlaka zote na nguvu za giza, zile mamlaka zinazowafunga watumishi wa Mungu wasiufuate wokovu, wasisikie utamu wa wokovu, wasibadilike kwa Kristo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakemea mamlaka hizo ziwaachie, ili wawe wazima, ili wawe na hali ya kumtaka Yesu Kristo, ili magonjwa yafunguke na waondoke, pepo wachafu waondoke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe unayenisikia, wewe unayenifuata, na kusihi uwe na imani pamoja na mimi. Kipindi tutakapomaliza tutarudia tena kuomba magonjwa yote, pepo wachafu wa jinsi yote ile, ndoa zilizokwama, mamlaka zinazokupata kutaka huko nyuma kwa wachawi na watu wote wanaofanya mabaya, zitoke kwako, uwe mzima. Asante Yesu Kristo, na kushukuru kwa sababu uko pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Bwana abariki sana. Bwana abariki sana. Mungu abariki zaidi. Yesu Kristo awe pamoja nanyi, nasi awe pamoja nasi ili tuendelee kuongea na mbarikiwe katika hili neno. Peter, nimefurahi.
Ndio. Asante.
Unajua injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Na namshukuru Mungu kwa sababu huwa injili huwa inanisaidia mimi binafsi kabla sijahubiri. Wakati nasoma naandaa neno la Mungu ambalo nitalifundisha kanisani, huwa mimi mwenyewe linanijenga.
Yeah.
Kwa hiyo huko unanijenga vizuri. Bwana akubariki sana.
Amen. Wote tubarikiwe.
Ndio. Alafu na Mungu ambariki kijana wetu ambaye anatusaidia kwa
Ni fundi mitambo.
fundi mitambo ambaye anatuma au anapeperusha sauti zetu na picha zetu wakati tunafundisha hapa.
Yeah.
Tumefikia kipindi ambacho ninahitaji nikuulize maswali, ni matatu tu au manne kwa dakika tulizobakia nazo. Matatu tu ninaenda kumuuliza nawe ujifunze. Ukristo ni nini? Umeufundisha sana pale, lakini mpaka sasa hivi kuna watu hawajui maana ya Ukristo. Unajua miaka nilionayo katika wokovu huu, miaka nilionao na hivyo vyeo nilivyo navyo ndani ya kanisa, Ninaweza nisijue maana ya Ukristo. Umefundisha kuacha dhambi, umefundisha nini, kila kitu umeeleza pale, lakini bado sijakuelewa kwa nini hata kanisani tunahubiri na tunanena katika lugha na saa nyingine tunatimua kabisa pepo wachafu. Swali liko hapa. Hivi pepo wachafu kututii na kufundisha sana mpaka tunatoka jasho, ndio maana Ukristo?
Okay. Nafikiri kwanza Ukristo ni neno ambalo lilitumiwa na watu wa Antiokia.
Ngoja niulize uende pamoja. Mimi ni nabii ndani ya kanisa, ninatoa unabii kabisa, ninafukuza pepo wachafu, ninahubiri, nina kanisa kubwa sana. Huo ni Ukristo? Ni swali tu, kwa sababu nisije nikachanganya, mimi nikajihisi ni Mkristo, kumbe mimi sio Mkristo.
Mimi nafikiri ulichouliza ni kitu kizuri sana.
Ndio.
Kwanza umeuliza Ukristo ni nini? Nimekuambia hili jina la Ukristo Yesu hakuliacha duniani. Jina la Ukristo limetokea sehemu moja inaitwa Antiokia, wakati wanafunzi wa Yesu wamefika pale Antiokia.
Antiokia.
Kwa hiyo walipofika pale wakasema hawa ni Wakristo. Kwa sababu gani? Walizungumza juu ya Kristo, matendo yao yalidhihirisha ni yale yale ambayo Yesu aliwapa.
Haleluya. Amen.
Kwa hiyo Ukristo sio kuwa ndani ya dini fulani. Ukristo nimezungumza ni maisha ya Kristo. Wewe ni mwanadamu kwa sababu umezaliwa na mbegu ya mwanadamu. Kobe ni kobe kwa sababu amezaliwa na mbegu ya kobe. Ng'ombe ni ng'ombe kwa sababu amezaliwa na. Sasa na Mkristo aliyezaliwa na mbegu ya Kristo tunasema ni Mkristo.
Na ng'ombe.
Lakini shida tulio nayo, wapo Wakristo ambao wanajiita ni Wakristo lakini ni kwa sababu wako ndani ya dini fulani. Kuiza wewe ni Mkristo? Ndio, mimi niko ndani ya ADPR, Free Pentecost, yani madini tu.
Ndio.
Au mimi ni Mkristo kwa sababu ninaitwa Mary, Johnny, Peter. Kwa sababu wale wa missionary wa kwanza wao walituletea majina ya Ukristo. Yale mengine ndio wakasema sasa ni mapagani. Lakini hata kama ungeitwa nani, Mungu hajali jina. Kila ambacho kinakufanya uwe Mkristo ni kuzaliwa na mbegu ya Kristo, alafu na kuwa na maisha ya Kristo
Siku zote.
siku zote. Kwa hiyo kule kuhubiri Injili na kutenda miujiza, hiyo ni matokeo ya kwamba Kristo ndiye anatenda kazi ndani yako.
Peter, huniogopi.
Yes.
Huniogopi, unajua kwa nini? Ni mfano. Mimi mwenyewe najijua kama ni Mkristo. Mimi ninajijua.
Ndio.
Lakini saa nyingine ule ushuhuda tuliousema mara ya kwanza,
Watu wanaona labda ndio.
kumbe na mimi najua ushuhuda wangu si mzuri. Lakini bado ninatenda miujiza.
Unaitenda kwa jinsi gani? Maana yake unajua kule kusema kwamba unatenda miujiza, labda tujue ni miujiza kweli ya Roho Mtakatifu wa Mungu au ni miujiza Maana miujiza ni mingi. Nimekutana na Waislamu nao wakitoa pepo, lakini kumbe wanatoa pepo kwa ajili ya madawa yao, na sio kwamba analitoa, anaweza kalitoa sehemu fulani akaliweka sehemu fulani, lakini sio hapa.
Ndio.
Nimekutana nao katika nchi za jirani. Najua Wanyarwanda wenyewe, kila aliye Muislamu amekaa katika Uislamu wake, kila Mkristo amekaa katika Ukristo wake.
Naona.
Lakini tunachotaka, ndugu yangu mchungaji Colonel, tunahitaji watu wajue kwamba Ukristo sio dini, Ukristo ni maisha ya Kristo ndani ya mtu.
Ndio.
Ukristo sio nguo fulani uliovaa, kwamba leo labda umevaa kola tujue wewe ni nani. Unaweza ukavaa vitu kama hivyo, lakini maisha tunayoangalia tunaona ni jinsi umebadilika.
Ndio.
Maisha yako yanafanana na Kristo. Maana kama alisema jifunzeni kwangu, mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Ni Yesu aliyesema tujifunze kwake.
Na Mungu pia aliposema mbingu ikafunguka, akasema huyo ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye.
Ndio.
Kwa maana nyingine hapa Mungu alituambia kwamba huyo ndiye mtu wa kufanana naye.
Msikilizeni yeye.
Na yeye ndio
Akaja kutubadilisha mpaka Antiokia wakasema hawa ni Wakristo.
hawa ni Wakristo. Kwa nini?
Kumbe walituona tunaongea, walituona tunatenda, walituona ndio maana ya Ukristo.
Soma Waefeso sura ya 4:24.
Waefeso. Ndio. Tusome Waefeso. Hey. Kumbe wengine hatujui nini maana ya Ukristo. Waefeso sura,
Waefeso sura ya 4 mstari wa 24, au unaweza ukaanzia hata 22 mpaka 24.
tusome Waefeso sura 4 mstari wa 22 mpaka 24. Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Yes. Mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu takatifu na haki.
Wa kweli. Sasa hapa huyu aliandika
Kwa hiyo
hapa nikusaidie kidogo, tutamtafuta ile wa kweli tuitoe, ibakie tu utakatifu. Kwa sababu mimi naogopa kweli.
Soma vizuri. Kama unaogopa kweli hutazungumza kweli.
Na wewe unataka kufukuza Kristo.
Unajua kweli, hata Yesu mwenyewe alisema mimi ndimi njia, kweli. Sasa ukweli sio kitu kingine.
Utakatifu, utakatifu wa kweli.
Ukweli pia ni Kristo. Yes.
Kwa hiyo utatuzia sisi.
Kwani kuna utakatifu ambao sio wa kweli?
Hii upo, manake kama aliandika hivi upo ambao sio wa kweli.
Hapana. Ni wale watu wanaojifanya watakatifu. Sasa kujifanya mtakatifu sio kuwa mtakatifu. Maana anasema kuna hata malaika wengine wa giza. Na watu wengine huwa wanajifanya watakatifu. Anaweza kaamua yani kutembea kama vile yani kwa sura nje, lakini utakatifu wa kweli ni ule wa ndani.
Ndani.
Yani sio kwamba uanze kutembea vile kama unaweka macho yako chini au kama vile umenyeshewa. Tembea umekunja sura, mtu akikusalimia Bwana Yesu asifiwe, unasema nihurumie, niko kwa Bwana.
Kunja sura ya Ukristo.
Unaona, hivyo vyote ni vitisho tu.
Ule si utakatifu wa kweli.
No, utakatifu wa kweli tena ni kuvaa sura ya Kristo.
Ni utakatifu wa kimungu. Sura.
Hapa nasema mkavae utu upya. Kuvaa utu upya ni kwamba tumetoka katika maisha ya kale tunaingia katika maisha mapya. Hata watu wakimuona wanasema huyo sio Colonel tunayemjua.
Huyu ni mpya.
Unasema kwani mbona sura ni yake? Unasema we, unajua alivyokuwa mkorofi. Kumbe ujue hapo umevaa sura ya utu upya.
Mpya.
Kwa hiyo Kristo ni kuvaa utu upya, ni kubadilika, maisha mapya, ni kuishi maisha mpendezayo Mungu. Ukristo sio kukaa katika dini. Never.
Yeah.
Tunao watu wengi wanajiita Wakristo, lakini kweli ukiangalia matendo yao ni yale yale, bado sio watu wapya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hata naye tusikiliza ajue, yani ni yeye ni mwenyewe ni kujiangalia tu.
Ndio.
Kwamba je, katika haya mimi nimevaa utu upya, hasira zangu za zamani zimetoka.
Zimetoka.
Yani ile hali ya chuki ya zamani, mienendo yangu ya zamani ya dhambi, Bado mimi ni mzinzi, bado mimi ni mkorofi.
Haipo. Ndio. Ni huyu.
Sasa unajiita Mkristo kivipi?
Bwana akubariki.
Asante.
Manake Huu ndio Ukristo
Huo ndio Ukristo wa kweli.
katika maisha yako yote mpaka leo. Manake umejifunza sana Ukristo, labda tuseme kwa pamoja kama kanisa ambalo litamwona Mungu. Yale maisha yote tangia umemjua Yesu Kristo, unaishi maisha yaliyobadilishwa kwa utakatifu wa kweli. Kwa sababu gani?
Mimi
Nimejaribu kuona watu wengi, niseme hasasa makanisa ya Kipentecost au makanisa ya watu waliozaliwa mara ya pili, kila yote aliyeokoka baadaye akabahatika tu, nasema akabahatika tu kunena kwa lugha hata dakika 5, mara moja anavimbisha kifua juu, anaanza kuwadharau wachungaji, kuwadharau Wakristo wenzake ndani ya kanisa. Ukimuuliza anakuambia mimi nimejaa Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu aniruhusu kutembea kama unavyotaka. Utaona anapandisha hasira. Hana utakatifu wa kweli.
kwanza niseme hivi, kujaa Roho Mtakatifu ni kujaa utakatifu wa Mungu.
Ndio? Ambao ni kweli.
Sasa kama umesema umejaa Roho Mtakatifu na unakuwa na kiburi, haujajaa Roho Mtakatifu. Isitoshe, kunena kwa lugha haimaanishi umejaa Roho Mtakatifu. Unaweza ukawa unanena kwa lugha za ambazo umejifunza. Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni Mungu. Jina la huyo Mungu ni Mtakatifu. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kutufanya watakatifu. Anatufanyaje watakatifu? Kutuonyesha tusivyo watakatifu. Kwa hiyo kwa maana nyingine, kujaa Roho Mtakatifu ni kujaa utakatifu wa Mungu. Sasa wewe kama wewe umejaa, unasema umejaa Roho Mtakatifu, alafu bado unawadharau wachungaji, bado unajikweza, kiburi cha uzima kiko pale.
Anatufanyaje?
Nina hakika hayo matendo yenyewe yananidhihirisha kwamba huna Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu kazi yake kwanza atakufanya mpole na mnyenyekevu wa moyo na kutii, kwa sababu Yesu alisema kwamba jifunzeni kwangu, mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Nakutii.
Sasa wewe kiburi kinatoka wapi kama unajifunza kwa Yesu?
Na walimpeleka kule kwa Pilato akamuuliza, unaweza ukabadilisha maji kuwa damu?
Kwa hiyo nizungumze tu watu waelewe, mtu kunena kwa lugha, hizo lugha hazimleti Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu anayetupa kunena kwa lugha. Unaona hiyo?
Rudia.
Kunena kwa lugha hakumleti Roho Mtakatifu ndani yetu.
Ndio.
Ni Roho Mtakatifu ndani yetu ndiye anatupa kunena kwa lugha. Na kazi ya kwanza Roho Mtakatifu ni kutufanya watakatifu kabla ya kutufanya kunena. Sasa kama huna utakatifu ndani yako na wewe unatuambia unanena kwa lugha, hizo ni lugha gani? Napenda usikie hilo hicho kitu hicho.
Niko naelewa. Manake ndio maana Yesu alisema uwezo ukachukua kiraka kipya ukabamiza kwenye suruali ya kuchakaa.
Hapo ni kazi.
Itachakaa mapema, kiraka bado kipo.
Yaani kwanza ni shida sana.
Kwa hiyo
Itaanza kutatuka pale pale.
Mungu akubariki sana Peter.
Asante sana.
Bwana akubariki sana. Inafurahisha. Hiyo message inafurahisha kabisa.
Kwa hiyo Ukristo ni kukubali yale maisha ya Kristo yaingie ndani.
Ndio.
Uanze kuishi maisha ya Kristo. Watu wanajua kama umeokoka na watu wanajua kama hukuokoka. Ndio maana ukienda kumtembelea mtu katika mtaa, ukasema labda tuna mzee wa kanisa nini, Yaani ukisema yupo jamaa ambaye tumekuja kumtembelea anaitwa Baba Geoffrey, kama hawakujui kama wewe ni Mkristo, unasema nyinyi mnatoa kanisa gani?
Ndio.
Tunataka kanisa la Pentecoste fulani. Kwani yule mzee naye ameokoka? Ameokoka, ni mzee wa kanisa. Ya, kama kuokoka ni vile, afadhali mimi niache.
Kijijini hapo hawajakupeleka kwake.
Hapo hapo. Yaani wanajua.
Hey, sikiliza. Kama hujabadilika kijijini kwenu wanakujua na matendo yako.
Wanajua sana.
Mnaenda kwa Baba Geoffrey. Mnatoka kanisa gani? Ah, sisi ni wa Pentecost. Kwani na yule naye kaokoka? Kama wokovu ni vile, sitaokoka.
Unaona?
Ushuhuda umeharibika. Bwana atutetee.
Watu wanajua nini maana ya Ukristo japo hawawezi kutimiza masharti.
Lakini ukisema mimi ni Mkristo ni kama umetangaza hadharani kwamba maisha yangu yamebadilika.
Ndio. Mhm.
Sasa wale wako wakukute unapigana kijijini, wanaanza kusema ya huyu si alikuwa amesema ameokoka. Wale wale ambao ni wapagani wale,
Mhm. Tena wale wale waliokupiga.
wale ambao hawajaokoka ndio wanaanza kusema ise mzee umeokoka kweli wewe? Nimeokoka, kwani kuokoka ni ujinga?
Mungu atutendee mema.
Kuokoka sio ujinga, lakini maisha msafi.
Mungu atusamee sana. Mungu atusamee sana.
Kwa hiyo tuzungumze, Ukristo sio dini.
Mhm.
Ukristo ni maisha ya Kristo.
Ndani.
Yesu alipomtukana hakujibu.
Mhm.
Na Yesu mwenyewe kuna kipindi alisema, ni nani kwenu anihukumie kuwa nina dhambi? Wakasema hamna. Sasa mbona ninachoambia hamsikilizi? Kwa hiyo huyu ndiye mtu ambaye tunaona hana dhambi.
Lakini mpendwa, watu wanatufuatilia. Saa nyingine haya tunayasema kwa sababu ni mimi na wewe. Lakini huo wokovu anaosema tukutanishe na miaka sasa tuliomo ndani. Sisi tunaokoka kile kipindi cha miaka 80 na kitu huko, tulikuwa tunasikia habari kwamba Yesu Kristo yuko karibu kurudi, yuko karibu kurudi, yuko karibu kurudi. Saa nyingine watu wengine wameokoka kwa sababu wanaogopa Yesu Kristo akija asiwaache, na kuna wengine wameokoka kwa sababu wanampenda sana Yesu Kristo, hata kama hatakuja wataendelea kuishi maisha ya Yesu Kristo. Vipi Ukristo na siku tulizomo ndani au miaka ambayo watu wako wanaokoka ndani yake? Miaka ya ujanja, miaka ya ongezeko la akili, masimu haya touch screen, watu hii kitu sinaweza ikaturudisha nyuma. Hii IT sitatuangusha kabisa. Tafadhali oanisha hii akili ambayo Yesu Kristo alisema siku hizo kutakuwepo ongezeko la akili.
Unajua mambo ya IT
Ndio.
ni kufanya vitu kwa wepesi.
Mhm.
Leo hii unaweza ukatembea na Biblia ndani ya simu yako, hata ukifika katika nchi ambazo hazimkiri Kristo, unaweza ukawa unaongea na mtu unamuonyesha ndani ya simu yako.
Ndio. Mhm. Mm.
Lakini shida ambayo ni ipo tofauti na miaka ya zamani
Mm. Mhm.
ni injili ambayo imegoshiwa au injili za kuchakachuliwa, Waswahili wanasema, yaani injili ambazo sio sahihi.
Kuchakachuliwa, kuharibiwa. Ndio.
Zamani watu walihubiriwa Kristo ni nani.
Mhm.
Niseme tu kitu kimoja kwamba mwenye dhambi hajui kwa nini Mungu anaichukia dhambi wakati kwake ni nzuri.
Mhm.
Kwa hiyo dhambi ni nini? Dhambi ni kuasi sheria.
Mm.
Wanasema ni antinomianism.
Mhm.
Kwa hiyo dhambi ni kuasi sheria.
Mm.
Kwa hiyo ina maana tukihubiri sheria juu ya dhambi, watu watasikia dhambi kama Mungu anavyosikia.
Mhm.
Lakini kwa miaka hii tulio nayo, nina hakika hata siku hizi watu hawahubiriwi sana juu ya dhambi.
Mhm.
Na Yesu alisema kwamba nikiinuliwa juu nitawavuta watu wote kwangu.
Mhm. Mhm.
Sasa leo tunaweza tukainua majina yetu. Injili zimejaa za uovu.
Mm.
Mimi huwa sipendi kuziita injili, lakini nasema tu ni wale ambao wanasema maneno kama ya injili.
Mm. Mm.
Maana hata neno inasema kwamba watakuja makristo. Ni makristo, sio wakristo.
Mm.
Watakuja makristo wa uongo.
Mm.
Sasa kule kuzungumza, hutasikia Yesu ndani.
Mm. Mm.
Lakini zamani watu walifunua dhambi.
Mm.
Na kama walivyoifunua dhambi, watu waliona dhambi ni mbaya.
Ndio.
Lakini leo kanisani dhambi ni kitu cha kucheka tu, cha kawaida.
Cha kawaida.
Na ujue, unajua, naweza nikasema maisha ya wokovu
Mm. Mm.
au kanisa kwa ujumla.
Mhm.
Kanisa ni kama vile yani merkebu au meli inayotembea juu ya bahari.
Mm. Ndio.
Sasa meli inaweza ikatembea juu ya mahali vizuri sana, bahari sole, lakini maji yakiingia ndani sitazama.
Mhm. Mm. Mm. Itazama.
Na kanisa lazima litembee juu ya dunia hii kwa utakatifu.
Ndio. Mm.
Lakini tukiruhusu dunia kuingia kanisani, kanisa pia linazama.
Mhm. Mm. Linazama.
Ndio maana leo utaona sana kuna vitu vingi vya dunia kanisani.
Mhm. Mm.
Na utashangaa, sio, niliwahi kuona mtu mmoja aliwahi kuwa anawaleta watu ambao yani ni watu wa kusifika. Hata ukiingia nchi za nje nje huko unaweza ukawa ni mwimbaji international mashuhuri, watu wanakuleta kanisani ili uweze kuimba ili vijana waokoke. Lakini huwezi ukamleta mtu ambaye hajaokoka kuwaleta wengine waokoke. Hiyo ni sawasawa na Yesu kama angetumia Herode kuwaleta watu kwake. Haiwezekani.
Yesu kumuita Herode njoo walete.
Yaani Yesu yaani namwambia Herode niletee watu kwangu, haiwezekani. Sasa huwezi ukatumia mtu kanisani ambaye hajaokoka alete watu kwa Yesu, haipo.
Lakini watu saa nyingine wanaweza wakaja wakafika wakawa wengi, lakini hawakuja kwa Yesu.
Kuja si ndio maana yake? Na Mungu
Walikuja kumuona fulani
nikwambie hivi, Mungu hajali wingi, anajali ubora. Unaweza ukawa na watu wengi lakini wote ni mwili. Sasa je, ina faida gani mbele za Mungu? Mungu anachokuambia mutuwe watakatifu kama yalivyo.
mtakatifu
Sasa ni lazima tuhubiri utakatifu. Sasa dunia ya leo watu wengi hawahubiri utakatifu.
tena wako,
Watu tayari wakija kanisani wanapewa magari, visufuria na nini.
ili kesho warudi.
Hayo mimi sikatai. Lakini neno linasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote mtazidishiwa. Hayo ni ziada.
Leo anapewa sufuria, kesho anapewa bakuli, atarudi kuchukua na unga mpaka Yesu anarudi.
Ninafikiri watu wanaotusikiliza watuelewe vizuri. Tunapaswa kumhubiri Kristo, sio kitu kingine.
Ndio.
Kwa nini tunajifunza Kristo? Ni kwa sababu yuko tofauti na sisi.
Ndio.
Na watu wanapokuja kanisani wamekuja kusikiliza ni jinsi gani waweze kuishi maisha matakatifu mbele za Mungu.
Ndio.
Unakumbuka zamani watu walihubiriwa utakatifu na watu walitembea katika utakatifu.
Ndio.
Na watu waliogopa dhambi.
Ndio.
Kwa sababu gani? Waliambiwa dhambi maana yake nini? Sasa leo hata somo la toba karibu linakwisha.
Limekwisha kanisani. Na Wakristo ndo wanamwambia mchungaji, kesho tuhubiri haya. Usipotuhubiri tutahama twende kanisa lingine.
Hiyo sasa ni juu yao. Na wewe kama mchungaji lazima uwe na ufunuo wako juu ya wateule.
Pita hapo tusaidiane, watu watuelewe vizuri. Kwa nini Wakristo sasa wanafanya control kwa mchungaji? Ni kwa sababu tu ya ule udhaifu wa utakatifu, kutokuwa na utakatifu wa kimungu. Kwa sababu Mungu, ninafikiri Mungu ndiye anawajua watu wake ambao inabidi waokoke. Kwa hiyo wewe ukiwakusanya watu kwa sababu ya vijisenti senti, vijipesa, watafikia kipindi sasa waanze kuamura kwambia wewe wacha sisi tukwambie utufundishe nini. Ninaye Mkristo mmoja nilikuwa naye kanisa moja, ni ushuhuda mdogo. Juzi amenitumia message ananiambia kama ana ndoa mwezi wa 10 tarehe 23, na akaniambia anaenda kufunga ndoa katika kanisa la Roman Catholic. Sikushtuka. Kwa nini sikushtuka? Tangia hapo mienendo yake ilikuwa si mizuri. Nisiseme ni mibovu, si mizuri. Lakini bado ndani ya kanisa alikuwa anaweza kunena, kuhubiri, kutoa msaada wa jinsi ya kujenga huduma na nini. Lakini ukimwambia acha pombe, acha hii, acha hii, acha hii, basi atakwambia mimi nitatoka niende kanisa lingine. Kwa hiyo inabidi sasa mchungaji ajizatiti kabisa kuwa mkweli katika wokovu au utakatifu wa kweli. Maana yake ninahisi mchungaji inabidi awe mkakamavu katika sura, kubadilisha mambo fulani fulani, sio kukunja X, kukunja sura, hapana. Kuwa mkakamavu ili aambie watu hii ni dhambi, acha, hii si dhambi, tenda.
Kuwa jasiri.
Kuwa jasiri, kuwa jasiri, na Biblia inasema ni jasiri wa moyo.
Kuwa jasiri.
Kuwa jasiri wa moyo, kwa sababu tumeitwa ili tuwaeleweshe watu utaua, utakatifu. Hatukuitwa ili watu tuwaongoze kuingia katika giza. Peter, Mungu akubariki sana.
Asante.
Ninakushukuru sana tena sana tena sana, Mungu akubariki.
Amen.
Ninawashukuru watu wote ambao wametufuata katika muda huu wa karibia saa na dakika 40 na kitu. Kwa nini nasema hivi mpendwa? Kanisa ambalo litamwona Mungu kwanza ni wewe na mimi. Sehemu zingine ambazo tunakutana na kuabudu ni makongamano ya watu wengi ambayo sasa yanaitwa kanisa tu la kawaida ambalo ni majina. Lakini sisi tuliobadilika, nafikiri hivyo ndio kanisa la kwanza litakalomuona Mungu, kwa sababu Biblia inasema hamjui nyinyi kama ni kanisa la Mungu. Wewe na nafsi yako ni kanisa la Mungu. Kwa hiyo wewe na nafsi yako ndiye mtamuona Mungu. Lakini lile kongamano kama litakuwa limetengamaa, limekuwa zuri kwa sababu ya mafundisho mazuri, basi kanisa siku moja litanyakuliwa kama kanisa na watu wote wataondoka. Lakini kabla ya hapo inabidi ujue Ukristo wako umesimama namna gani. Mpendo, tukiongelea habari ya dhambi, iache dhambi. Tukiongelea habari ya utakatifu, tenda mema. Niseme nirudie. Tukiongelea habari ya dhambi, acha dhambi. Kwa sababu dhambi yenyewe itakuangusha, hutamwona Mungu. Lakini tukisema habari ya utakatifu, tenda sawasawa na Mkristo anavyopaswa kwenda. Wende katika matendo yote mazuri ya kulitukuza jina la Yesu Kristo au kumweka juu Yesu Kristo. Fuatana naye, andamana na Yesu Kristo siku za maisha yako yote. Hatujui siku wala saa Yesu Kristo atarudi lini. Hata sasa hivi tunaongea parapanda inaweza karia. Unahitajika kufanya nini? Sikiliza huu ushauri kutoka kwa mpendwa Peter. Unahitajika kufanya nini ili uwe Mkristo mzuri? Tumekuja naye mpendwa Peter hapa ili atusaidie kujua Ukristo. Je, mtu hajabadilika awache dhambi, na kuna huyu amebadilika yuko kanisani, na kuna mwingine amerudi nyuma. Nini unaweza ukawasaidia hawa watu wawili? Kwa sababu nikusihi unielewe hivi. Mungu akubariki.
Amen.
Kwa nini? Sasa hivi tunaangaliwa na nchi nyingi ambazo wanatumia Star Time. Wako wanakufuatilia tena, wako makini. Ziko nchi kama Mozambiki wanaongea Kiswahili, kaskazini kule wanaongea Kiswahili. Ziko nchi kama Malawi pale kaskazini kati pale wanaongea Kiswahili. Ziko nchi kama Kongo, Burundi hapa wako wanatufuatilia. Ziko nchi kama Uganda wanajua Kiswahili vizuri. Ziko nchi kama Tanzania, nchi kama Kenya, nchi za majirani kama South Sudan upande mmoja kuelekea Kenya kule wanaelewa kabisa Kiswahili.
Tanzania.
Ziko na nchi zingine ambazo ziko mbali kabisa.
Sasa hivi Kiswahili karibu ni lugha ya Afrika.
Kiko ndio. Sasa wanatusikia, wanatuona. Huyu hajaokoka, huyu ameokoka yumo kanisani, na kuna mwingine huku amerudi nyuma. Tuwasaidie namna gani?
Mimi nafikiri kuna ambaye ameokoka, huyo nafikiri ni kuendelea kumfundisha jinsi ya kuishi maisha matakatifu.
Kumfundisha, kumhubiri.
La, ni kumfundisha.
Sio kumhubiri.
Unajua kuhubiri ni kuhubiri. Na ndiyo shida. Kuhubiri, tunapaswa kuhubiri watu nje ili waje kanisani. Lakini hapa Yesu alisema kwamba mkawafanye watu kuwa wanafunzi.
Kuhubiri ni kwenda kuhubiri nje.
Ya, unaweza kuhubiri watu nje, hata kanisani unaweza kuhubiri, hiyo sikatai. Lakini watu wanapaswa kuwa na mafundisho zaidi.
Ndani ya kanisa.
Maana ukitaka kujenga jumba refu lazima uchimbe kwenda chini. Kwa nini watu wanarudi nyuma?
Hey. Mungu awabariki. Peter yuko ananichanganya. Tulikuwa tunafikia mwisho. Sasa ni kama umeanza upya.
No.
Unataka kujenga jumba refu,
Yes.
chimba kwenda chini.
Chimba msingi kwenda chini sana ili uweze kushika lile orofa. Sasa watu wanaweza wakahubiriwa, lakini kumbe moto walionao ni wa mabua. Hubiri watu watafurahi, watafanya nini, lakini kutoka pale hawajui lolote. Lakini watu wanapaswa kuwa na mafundisho, Mchungaji Cornel.
Jamani, leo mimi nimebarikiwa sana tafadhali. Bwana kubariki. Moto wa mabua.
Moto wa mabua. Ndio maana unakuta watu wanasema ni Wakristo lakini hawajui Ukristo ni nini. Kwa hiyo mtu ambaye ameokoka mfundishe Kuendelea kuishi maisha matakatifu. Mtu ambaye hajaokoka, mhubiri, mwambie Yesu ni nani,
Ambaye hajaokoka mhubiri aje kwa Yesu.
aje kwa Yesu
Akishaingia kanisani afundishwe.
afundishwe.
Mahubiri yawe kidogo.
Hivi unajua neno ambalo katika Waebrania inasema tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii?
Tusipo ujali wokovu mkuu namna hii.
Ya. Kwa hiyo kuwafundisha ni kuwafundisha jinsi ya kujali maisha ya Kristo katika maisha yao, ni kujali wokovu. Usipojali mtoto wako uliyemzaa atakufa. Usipojali shamba la mimea, asili ya dunia itaharibu mimea. Na usipojali maisha ya kiroho ndani yako, huwezi ukapona. Hapa tunauliza swali lakini jibu halipo, ila jibu inaonekana wazi kwamba usipojali wokovu hauwezi ukapona. Sasa kwa nini watu wengi wanarudi nyuma? Watu wanaweza wakaja kanisani kila siku wanapewa yale yale, hatimaye sasa mtu anaona hapa sasa, naona hata wokovu niache tu, maana nimekuja kupokea muujiza. Sasa muujiza sipati. Sasa si bora tu mimi nirudi nyuma bwana. Kwa hiyo ni lazima watu wafundishwe nini maana ya wokovu waliopokea, watembee katika misingi ipi, Kristo ni nani. Hapa unaambia watu wewe na mimi ni kanisa, lakini hata mtu hajui maana. Mtu atakwambia nakwenda kanisani, kumbe hajui kwamba yeye pia ni kanisa. Lakini kwa nini sisi ni kanisa? Kulingana na hekalu la zamani. Hekalu la zamani ni Mungu alikutana na mtumishi wa Mungu au kuhani patakatifu patakatifu. Kwa hiyo sasa Yesu alipokuja naye alisema libomoeni hekalu hili kwa siku moja na kwa siku tatu nitalijenga. Kwa nini? Tayari ile hali ya zamani ilibadilika. Wewe ndiyo hekalu la Mungu. Kwa hiyo ina maana ndani yako kuna Mungu pia kuna mwanadamu. Kwa sababu kanisa au hekalu ni sehemu ambayo Mungu alikutana na mwanadamu. Sasa leo hatuendi kukutana na Mungu pale ambapo tumejenga. Kanisa ni makutaniko ya Mungu na mtu.
Na mtu. Mungu akubariki sana.
Asante.
Mwenye dhambi na iache dhambi, amrudie Mungu aupate wokovu. Na yule aliyerudi nyuma, usijali vikwazo ulivyokutana navyo, ndicho kipindi cha kumrudia Mungu. Nafikiri umeelewa vizuri. Mungu akubariki sana. Mungu awabariki ninyi nyote. Mungu aibariki nchi yetu ya Rwanda, aibariki nchi zenu mnakokaa. Mungu awainue, Mungu awatendee mema katika mambo yote. Nafikiri tunafikia kipindi cha mwisho wa kipindi chetu. Tumebakiza dakika kama 10. Nafikiri tutumie hizi dakika 10. Hizi dakika 10 kwa nini tunaenda kuzitumia namna hii? Nitaanza na mpendwa Peter akiwaombea ninyi nyote. Akimaliza nitaingilia niwaombee wagonjwa na wengine. Kwa hiyo Peter ataombea watu ambao wanabidi wanahitaji wokovu, na akimaliza ataombea ambao ni Wakristo amo ndani ya kanisa, na ataombea waliorudi nyuma ili wamrudie Yesu Kristo. Usiogope kurudia kwa Yesu Kristo. Shida ulizokutana nazo mchana kutwa, usiku kucha ndani ya kanisa ni za kawaida tu, nyingi zinaletwa na shetani, mrudi nyuma. Kwa hiyo ataenda kumwombea ambaye hajaokoka, atamwombea aliyeokoka, nawe uliorudi nyuma, nawe atakuombea ili umrudie Yesu Kristo. Bwana awabariki sana. Akimaliza ndio nitaombea wagonjwa. Karibu mpendwa.
Amen. Kwanza ninashukuru sana.
Ndio.
Lakini pia nizungumze kurudi nyuma ni nini?
Ndio.
Kurudi nyuma ni kukosa maono ya Mungu. Sio maono ya kile ambacho utafanya. Ni maono ya kumwekea Mungu. Kwa hiyo mtu kama anaona, yani ametembea alafu mbele yake anaona hamuoni Mungu, ndio maana anarudi nyuma.
Oh.
Kwa hiyo nitakwenda kuomba ili warudishe yale maono ya maono ya kwamba Mungu yupo naye anawaangalia popote pale walipo.
Warudishiwe maono. Ndio. Ndio.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, libarikiwe jina lako Mungu kwa wakati huu.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Baba, tumekuwa na mjadala juu ya neno la Mungu, nami naomba kwa wale ambao wamesikia.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Baba, najua wapo ambao wamerudi nyuma, wamesikia neno.
Wewe ni mwema.
Naomba Mungu tena liwe faraja ndani ya mioyo yao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ubarikiwe Yesu Kristo. Asante.
Mkono wako Mungu ambao unasema Baba si mfupi hatushindwe kuokoa, naomba ukaokoe wote ambao hawajakujua kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ninaomba Mungu kaendelea Baba kuwa pia na wale ambao wamo kanisani na wameokoka zaidi. Mungu, tunahitaji kujua ukweli ili ukweli Baba utuweke huru.
Ya Yesu Kristo. Ndio.
Ninashukuru Baba kwa ajili ya wakati na nafasi hii.
Lila boria lishariabo.
Baba, ninasema asante kwa ajili ya watoto wako. Mungu, ninasema kwa ajili ya watu wote ambao wanaangalia Mungu TV hii.
Lisabo shakitariali.
Baba, ninasema asante kwa wote ambao wameangalia Mungu mjadala huu.
Lisabo takirariabo. O Yesu Kristo.
Baba, ebu endelea Mungu kuweka maisha ya Kristo ndani ya maisha yao, maana tunajua wokovu sio dini, wokovu ni maisha ya Kristo ndani ya mtu.
Ndio.
Baba, nasi tunahitaji badiliko la ndani.
Yesu Kristo.
Baba, tunajua maisha ya Kristo yakipenya ndani, Baba, yatatubadilisha kama vile maisha ya kipepeo yanavyobadilisha maisha ya kiwavi.
Ndio.
Ubarikiwe Mungu kwa ajili ya wote. Asante Mungu kwa sababu wewe ni Mungu tupendaye upeo, tena hupendi tuangamie. Kila anayesikia Baba hupendi angamie, bali unahitaji ili afikie wokovu kamili.
Ndio.
Jina lako libarikiwe na litukuzwe kote duniani Baba, kupitia hata mafundisho haya. Katika jina la Yesu Kristo tunafungua waliofungwa, tunabomoa kazi zote za shetani.
Katika jina la Yesu Kristo.
Tunasema katika jina la Yesu Kristo, watu wanaposikia maneno yako Baba ni lazima waweke maanani, maana tumeona neno katika Waebrania sura ya 2:3 kwamba watapataje kupona wasipojali wokovu mkuu namna hii.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.
Nasi tunahitaji Mungu, dhambi ya kutojali itoke katika maisha ya watoto wako, bali tuendelee siku zote kukusikia na kuona kwamba wewe ni wa thamani.
Katika jina la Yesu Kristo.
Yesu alikuja duniani kuokoa, na kama ulikuja kuokoa, ulikuja kuokoa kile ambacho kilikuwa kimetekwa. Sasa wapo waliotekwa na nguvu za giza, nasi tunaondoa katika mikono ya Ibilisi, ushindwe katika jina la Yesu.
Ponye katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Asante Mungu, ninaombea watoto wako wote, ninaombea ambao wanakujua waendelee kukufahamu, ninaombea wale ambao Mungu amerudi nyuma, Baba warudishie tena uzima katika jina la Yesu, maisha yao tena Baba yaweze kukurudia wewe. Na ninaomba hata wale ambao hawajakujua Mungu, ili maisha yao yapate kubadilika katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen.
Ninakusihi mpendo unayetufuatilia sasa, kama wewe ni mgonjwa au una mgonjwa sehemu yoyote ile, tukumbuke kwamba Mungu wetu si Mungu wa karibu tu, ni Mungu anaweza akatenda hata muujiza sehemu za mbali.
Yes, Lord.
Tutaenda kukuombea, tutaenda kumwombea mpendwa wako ambaye ni mgonjwa. Wote waliofungwa na nguvu za giza. Biblia inasema hivi, alikuwa akivuka bahari ya Galilaya, akamkuta mtu mmoja amefungwa katika makaburi, huyo naye alipona. Sembuse wewe tu, wa kuumwa miguu, wa kuumwa mgongo, wa kuumwa kichwa, wewe uliyejaribu kutafuta kazi kashindikana, umefanya mitihani sehemu nyingi, wewe uliyojaribu kufanya mainterview yakapita, lakini saini katika contract ikashindikana, wewe uliyejaribu maisha yako yote hayakuwezekana kwa sababu fulani fulani usizozijua na zile unazozijua.
Jina la Yesu.
Wewe uliyejaribu kufanya ndoa ikavunjika kabla hata kufanyika. Wewe uliyefunga ndoa ikavunjika wakati siku ya kwanza umeingia ndani ya nyumba. Wewe uliyejaribu kufanya biashara ukaibiwa tu bila sababu, na unapoangalia unaona hakuna sababu. Simama pamoja nami, ongea pamoja nami, tufungue vinywa vyetu ili mimi na wewe Mungu atutendee muujiza katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe ni Mungu uliyesema tutakachokiomba chochote kile kupitia katika Yesu Kristo utajibu, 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 kwa sababu tumepita ndani ya mwana wako wa pekee. Utajibu kwa sababu tumepita juu ya yule mshindi aliyeshinda kifo.
Utajibu kwa sababu tumepita kwa yule aliyefufuka. Tunajua utajibu kwa sababu yeye ni mwenye nguvu, ni Bwana na Mwokozi wa maisha ya wanadamu ambao umewaumba kwa mkono wako. Leo tunasimama katika imani, tunakemea mamlaka zote katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zote zinazopinga kuwepo kwa utauwa wako ndani ya mwanadamu, nguvu zote zinaowafunga watumishi wako, nguvu zote zinazozivuruga makanisa, nguvu zote zinazowafunga watu wasifanye ndoa, nguvu zote zilizowazuia watumishi wako. Kuna mamlaka kuu kupita mamlaka yote, ni mamlaka ya Yesu Kristo. Tunakukemea katika jina la Yesu Kristo, ewe Ibilisi. Tunakukemea katika jina la Yesu Kristo, ewe Shetani. Tunakukemea wewe mamlaka unayopiganisha watu wa Mungu. Bwana akukemee. Funguka uondoke, watu wa Mungu wawe wazima tangia sasa, wapone magonjwa, wapate kazi, waenende mbele na elimu wanayohitaji, wafike mbali kwa sababu Mungu yuko upande wao. Asante Yesu Kristo kwa sababu umefanya hivyo. Wainue watu wote walioko mahospitali, waponye. Ninajua watu wanafuatilia na katika mioyo yao wamepokea, na katika mioyo yao wanakiri kabisa kwamba kuna uponyaji. Waponye kwa sababu wewe ni Mungu. Pokea rehema ya Yesu Kristo. Neema ya Bwana iwe pamoja nawe. Mungu akutendee miujiza mikuu. Bwana akutendee mema katika jina la Yesu Kristo. Mungu akuinue katika kitanda cha ugonjwa utoke. Mamlaka zote zilizokufunga zitoke juu yako. Uwepo wa Yesu Kristo uonekane upande wako. Ninakushukuru Yesu kwa sababu umefanya hivyo. Wabariki wapendwa wote waliokuwa wanafuatilia kipindi hiki. Wabariki wachungaji waliofuatilia kipindi hiki. Wabariki wote waliosema tubarikie, nao wabariki pia. Lakini tunajua kuna roho nyuma zinapinga hii huduma. Bwana inuke, apigane kwa ajili ya huduma hii ili neno lake lifike mbali. Asante Yesu Kristo. Na tunajua kuna wengine wanafuatilia kipindi hiki kwa sababu moja tu, ili watakaposikia maneno haya wayatumie vibaya. Watakapokujaribu kutumia maneno vibaya, vinywa vyao vifungwe, visiendelee kuongea. Lakini atakayesubutu kuyatenda katika ule utakatifu wa kweli, Mungu simame naye, utende muujiza upande wake. Wagonjwa wapone, viziwi wasikie, viwete watembee, wasiojiweza wapate chakula, wakiwaombea chakula wakipate, waliovaa uchi akiwaombea kupata mavazi wayapate. Atakao washika mkono kusimama, nao wasimame, kwa sababu atakuwa ametenda lile neno lako, kile neno lako linachokihitaji.
Yes.
Asante kwa sababu utaenda kufanya hivyo. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Peter, Yesu akupe kila kitu.
Yeah. Amen, amen. Na ubarikiwe pia.
Nakushukuru sana.
Asante.
Nakushukuru sana. Kijana wetu Mungu akubariki.
Amen.
Ya, na mgeni wetu aliyekuja ghafla, naye pia Bwana akubariki. Unasikia Kiswahili? Mungu akubariki sana.
Amen.
Tunawakaribisha tena Jumamosi saa kama ile ya saa 6 mpaka saa 8.
Yeah.
Ninafikiri mpendwa Peter atakuwepo tena kutuhudumu kama alivyotuhudumu leo. Nafikiri tutakuwa na maneno mazuri mengine zaidi.
Wakati wowote mkinihitaji nipo.
Ndio.
Yeah.
Bwana akubariki sana.
Asante.
Nafikiri Mungu atakavyotukirimia tutaendelea kuwapata watumishi wa Mungu wengine watakao kuwa wanakuja kushiriki pamoja nasi.
Amen.
Ninawakaribisha katika kipindi kingine kitakachofuata kesho Jumapili, kipindi cha Kinyarwanda, Ijambo ry'Imana n'urufunguzo, tutakacho kihudumu kesho kuanzia saa 6 mpaka saa 7. Bwana wabariki sana. Muwe na weekend nzuri.
Amen.
Amen.